Mapaja, paja si paja, lakini lilikuwa kubwa sana, lina steki za kutosha. Kumbe ulikuwa unakula mguu wa mtoto. Unaota ndoto nakula, wanapanda kwa namna ya chakula. Hata limbwata linawekwa wapi? Limbwata linawekaga wapi? Limbwata linawekwa kwenye chakula, wanakupandia kwenye chakula. Kwa namna ambavyo wachawi wanafanya, anakuja usiku, unakuwa kama unaota ndoto, kuna mtu amekuchukua unaenda naye, alafu kule unapoenda naye unaona kama ni kwenye sherehe, mnakula mnakula, kumbe anakuwa anakupandia. Unaanza kuwa na roho fulani, hali fulani, kiu ya maombi inaondoka, kiu ya ibada inaondoka. Kumbe umekulisha chakula cha kichawi kwa njia ya ndoto. Namna hiyo. Namna ya pili, unaota ndoto unakutana na mtu mwili kimwili. Ndio hili leo tunatafasiri kama jini mahaba. Unapokutana na yule kimwili ndotoni, anakuwa anakupandia. Ndio maana watu wengi ambao wanaota ndoto wanafanya tendo la ndoa, ndoa zao haziwi na amani. Shida ambayo inatokea, mazao ya mbegu hiyo ambayo unapandiwa, ndoa haiwi na amani. Kumbuka kila mbegu unayopanda ina mazao. Biblia inasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kinachopandwa huwa kinastawi, na kikistawi kinataka mvunaji. Sisi hatuvuni uovu huo kwa jina la Yesu. Na leo sasa, kwa matunda ya kile kilichopandwa yanaanza kuonekana. Moja ya matunda ya kile kilichopandwa na jini mahaba, cha kwanza, ndoa haina amani. Hana amani, ushirikiano ndani ya ndoa haupo, furaha ya ndoa haipo, kukaa kama wanandoa haipo. Jini mahaba liko hapo linapanda, hakuna furaha ya ndoa. Mwenzako anahisi kama ni chambi chambi, hakuna amani, ni mafarakano. Na Biblia yenyewe inasema imani pasipo matendo imekufa. Kuna tendo ambalo linaweka uhai wa hiyo ndoa, nalo pia linakuwa limekufa. Likifa hamna ndoa tena, yanaanza mafarakano, hakuna amani kwa ajili ya hilo jini. Jambo lingine ambalo linatokea kiuchumi, huwezi kwenda salama kiuchumi. Unakuwa ni mtu ambaye unakwenda unaenda unaenda unaenda, ni mtu ambaye unapanda na kushuka kiuchumi, kwa sababu ya hilo jini linakuwa limepanda vitu kwako. Jambo lingine kwa mtu wa mahusiano, kwenye mahusiano linaharibu mahusiano. Mahusiano hayawezi kwenda mbio, mahusiano ni vurugu, hasira, mara uovu tu. Kuna hali tu zinatokea, mashambulizi fulani, zile zote ni zao la hili jini mahaba. Jambo lingine kwa wale wanawake kwenye siku zao zinakuwa hazieleweki, zinabadilika badilika, kiingia uelewi, maumivu wakati mwingine makali, hasira za ajabu, ni ile jini mahaba. Jambo lingine, jini mahaba ukiwa nalo, kama ni mwanaume, habari ya kuoa haipo, na ukiambiwa unaoa lini, unasema bado muda, kwa sababu lile jini mahaba linakuwa linakumiliki. Jambo lingine, jini mahaba kama linakumiliki linapoteza kibali. Yoyote ambaye ana jini mahaba, habari ya kibali haipo, linapanda hiyo roho na kwa una kibali, unajitahidi, unafanya vitu kwa ufanisi, lakini ule ufanisi hauonekani. Wanajituma, lakini pamoja na kwamba wanajituma ueleweki. Wanajitahidi, wanaonyesha uzuri, lakini hauonekani, lile jini mahaba. Jambo lingine kwa mwanamke, ukipata ujauzito unaharibika, ni jini mahaba. Na wengi wenye majini mahaba wana matatizo sana kwenye mfumo wa uzazi. Ukiona unapata ni majini mahaba, linaachilia mazao. Jambo lingine, lile jini mahaba linaufanya uzao wako, yani kizazi chako, kwa unazalisha majini. Ndio maana utakuta mtu mwingine anaota anazaa, anaota ananyonyesha, anaota.
Kutumia kulea, kwa sababu inaanzia kwenye mapando. Ndio maana swala la kushughulikia mapando ni swala moja pana sana, kwa sababu adui anatupandia masaa yote. Kuna wakati anatupandia tukiwa tumelala, anatupandia kwenye chakula, anatupandia, kuna hali fulani inatokea ameshakupandia. Leo kila pando ambalo Mungu akulipanda ndani yako tunaling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Naling'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema tena, nang'oa mapando kwa jina la Yesu. Sasa jini mahaba likiwa liko kwako na ukiwa unalea mtoto, mtoto kabisa wa kawaida, makuzi ya mtoto yanabadilika kwa sababu kuna jini mahaba. Mtoto anakuwa kama kabemendwa, katoto kako kanakashaboya. Sasa mtoto wangu mbona hanenepi? Napiga maziwa, anakunywa hivi, anakula hivi, najaribu hivi, yaani najaribu hivi, ananyonya vizuri, najaribu na mimi kula vizuri, mtoto hakui. Jini mahaba linakuwa liko juu yako, linaharibu mfumo wote wa maisha yako. Ndio maana unasikia waganga wengi wa kienyeji anakwambia njoo nikuondolee jini mahaba. Njoo, kwa nini wamekaa kwenye jini mahaba? Kwani jini liko moja? Si yako mengi. Kwa nini wajielekeza kwenye jini mahaba? Wanajua matatizo mengi yanayowapata watu chanzo chake ni majini mahaba. Wanajua ukiondoa majini mahaba, na hawana uwezo wa kuyaondoa. Jini mahaba linaondoka kwa damu ya Yesu.